Katika tukio la kipekee, kundi la vijana kutoka kaunti ya Uasin Gishu lilifika katika makao makuu ya polisi katika kaunti hiyo jijini Eldoret, ambapo vijana walitangamana na polisi na kuwapa huduma mbalimbali ikiwemo kuwang'arishia viatu. Aidha, vijana hao walisema wanafanya hivyo ili kujenga uhusiano mwema baina yao na taasisi mbalimbali za serikali kama njia moja ya kuadhimisha wiki ya vijana duniani. Huyu hapa ripota wetu Steve Keter aliyeshuhudia tukio hilo na anatupakulia wanafanya nini wale wana Gen Z wenzake katika NTV Mashinani.
Na Lois, katika tukio hili ambalo si la kawaida sana, vijana hao walifika hapa katika kituo cha Central ambapo walitangamana na maafisa wa polisi katika shughuli mbalimbali ikiwemo kuwapigia viatu rangi.
Sababu hao ni mandugu zetu, ni baba zetu, na kupitia ushirikiano wa huu ambao tumeanza leo kwa kupitia polishing the shoes ya maafisa wetu, tunasema we want to polish even the relationship ya wetu ya maskari pamoja na sisi. Na going forward tunasema ya kwamba we need to see ya kwamba us as young people pamoja na pale partners tunaanzisha kitu inaitwa Youth Ambassadors of Peace and Goodwill.
So that we see them beyond also these uniforms. We see them as the fathers, as the sons and daughters, and also our brothers. So this is just a starting gesture to encourage the police officers, to tell them that we support them fully.
Wakipongeza hatua hiyo, polisi waliwataka vijana kuendelea kushirikiana nao kama njia moja ya kupunguza visa vya ukosefu wa usalama.
Ni kitendo ya muhimu na ni kitendo ya maana kwa sababu inaleta utangamano between the security services na our community and especially the youth na civil society within Uasin Gishu County. Tumekuwa na event ya kufana several police officers, kuanzia senior officers, nafikiri tumeona OCS boots zao zimekuwa polished, na hiyo ni kuonyesha ya kwamba tumetoka mahali tulikuwa.
We are here to show humility and support with our fellow police officers and show that we are united with them.
Vijana hao walisema hawatakomea hapa, bali katika siku zijazo watazidi kujihusisha na shughuli mbalimbali katika jiji hili la Eldoret, ikiwemo kusafisha mitaa mbalimbali kama njia moja ya kuimarisha uhusiano na umma. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Steve Keter.